Ambaye tunatafakari juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuunganishe sala zetu, tuombe kwa mahitaji mbalimbali, tukimsihi Mungu wetu atujalie yale yote tunayohitaji, hasa tunapoanza wiki mpya na mwezi wa sita, ili atujalie afya ya kimwili na ya kiroho, neema na baraka ambayo tunastahili.
Kwa mwaka
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba, kwa kumempeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuso, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Tujalie ili katika kuungama imani ya kweli tutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Ndimi Bwana, Bwana Mungu mwenye huruma na upole. Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile asubuhi mapema, Musa aliupanda mlima Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akawa amezichukua mikononi zile mbao mbili za mawe. Bwana akashuka ndani ya wingu, akawa huku pamoja na Musa, naye akatamka jina lake Bwana. Hapo Bwana akapita mbele ya Musa akasema kwa sauti kuu, ndimi Bwana, Bwana Mungu mwenye huruma na upole, mvumilivu, mwingi wa wema na uaminifu. Musa akafanya haraka, akainama chini akaabudu, akasema, Ee Bwana, kama kweli nimepata neema machoni pako, na kuomba, Ee Bwana wangu, ufuatane nasi. Kweli hawa ni watu wenye shingo ngumu, lakini tusamehe makosa yetu na dhambi zetu, utufanye tuwe urithi wako. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele. Usifiwe, utukuzwe milele. Uhimidiwe, Ee Bwana, Mungu wa baba zetu. Usifiwe, utukuzwe milele. Litukuzwe jina lako tukufu na takatifu. Lisifiwe, litukuzwe milele. Utukuzwe katika hekalu lako tukufu na takatifu. Wastahili sifa na utukufu juu ya
Barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, furahini, kubalini kukaribishwa na kupokea mashauri, iweni na nia moja, shikeni amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa nanyi. Msalimiane kwa busu takatifu. Watakatifu wote wanawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aliyeko, aliyekuweko na anayekuja.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye. Amsadikie yeye hahukumiwi, lakini asiyemsadiki amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakusadiki kwa jina la mwana wa pekee wa Mungu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu zaidi ni fundisho la msingi la imani ya kanisa letu Katoliki. Fundisho hilo linatufundisha kwamba kuna nafsi tatu tofauti katika Mungu mmoja zinazoshiriki hali ya kimungu yenye usawa na ya milele. Ni vigumu kwetu kuelewa kupitia akili zetu za kibinadamu na yale tumepata kwa mashule, lakini tunatumaini katika fumbo hili kwa sababu Yesu ambaye ni Mungu Alitufundisha kwa uwazi na kuamini kiimani, na pia haya yote yamefunuliwa na kuelezwa zaidi katika mapokeo ya kanisa letu kwa karne karne zilizopita. Hapo basi, leo ni sisi kutafakari juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Utatu Mtakatifu ni muhimu katika maisha yetu ya Kikristo kwa sababu nne. Sababu ya kwanza, maombi yote katika kanisa letu huanza kwa jina la Utatu Mtakatifu na mwisho wa kutukuza utatu huo. Na hiyo ndio sababu wewe na mimi tunapoanza sala tunaanza kwa kuweka au kutia ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ni kutukuza Utatu Mtakatifu. Na hapo basi, ndugu wa Kristo, ni siku sisi kutambua utofauti wetu na wengine. Ati wewe na mimi tunalazimika kwa imani, ati tunapoanza sala mahali popote na katika kikundi yeyote ile, ati ishara yetu ya kuanza kusali ni kutia ishara ya msalaba, kwa sababu sisi tumekuwa waoga na tukiri imani yetu kwa matendo. Tunapokutana na wengine, na saa zingine unaombwa au unaulizwa uongoze sala, wewe unasali kama wengine. Wengine wanasali kivipi? Kwa sababu hawaamini na wajui umuhimu wa ishara ya msalaba. Sasa wewe wakati unapoitwa kusali, lazima uwe na ujasiri ya kuanza hiyo sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hata kama wewe ni peke yako, kwa sababu unatuwakilisha pale mahali ulipo, sivyo? Na unaamini ati wewe yuko pale sio peke yako, bali kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu. Sababu ya pili, sakramenti zote zinazoadhimishwa katika kanisa letu ni kwa jina la Utatu Mtakatifu. Ndio kila mmoja wetu ambaye amebatizwa, yule ambaye anaongoza ubatizo anamwaga maji akimsihi Utatu Mtakatifu, Maria, Yosefu au Paulo, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kwa sakramenti ya kipaimara ambaye tunamtukuza Roho Mtakatifu, anatuwekea muhuri na kutufanya sisi wanajeshi ya kulinda imani na kwenda kuhubiri kwa ujasiri aliyopatiwa mitume. Hiyo sakramenti ni kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu Mungu Roho asimami peke yake bila Baba na Mwana, Mkombozi na Muumba. Sakramenti ya Ekaristi, yale yote tunafanya hapa ni kumtukuza Kristo Mkombozi aliyekubali kufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa sisi, na kabla hajafanya hivyo, katika karamu ya mwisho Alhamisi Kuu alisema, pokeeni Mwili na damu yangu na mnikumbuke daima. Hiyo ni kumaanisha ni mwana ambaye tunamtukuza katika sakramenti ya Ekaristi, lakini hayuko peke yake, yuko kwa mamlaka ya Mungu Baba na Mwana. Na sakramenti ya mpako ya wagonjwa, wengine wetu tumepakwa, wengine tunatarajia tutapakwa. Ole wa ule ambaye atapakwa. Lakini yote yanatendeka kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu. Ndio sababu padre anapokuja hapo kuadhimisha hiyo sakramenti, anamsihi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa kuanza sala na yale yote atakayofanya. Unapopakwa mafuta, anaweka ishara ya msalaba ambaye ni ishara ya uwepo wa Utatu Mtakatifu. Na hapo lazima tuone ati wakati huo ni kumsihi Mwenyezi Mungu katika Utatu Mtakatifu akujalie afya ya kiroho na kimwili, akujalie neema na nguvu ya kustahimili maumivu ya kimwili, na kupatie neema ya matumaini ya kuponya kiroho na kimwili, ili mapenzi ya Mwenyezi Mungu itimike kwa njia ambayo yeye mwenyewe anahitaji. Sakramenti ya ndoa. Nyinyi wazazi wetu ambao mmefunga ndoa, hiyo ndoa mnapofunga inabarikiwa na ni kwa uwezo wa Utatu Mtakatifu. Na ndiposa unatakikana kuilinda ndoa yako kwa uaminifu na kuishi ukijua ya kwamba umepata baraka na neema ya kipekee, ili ukae kama mwana wa Mungu ambaye anaongozwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sakramenti ya daraja, ati washemasi, mapadri, maaskofu wanatawaswa kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu ili waweze kuadhimisha sakramenti hizi zote kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ni lazima, ni jukumu letu, kama vile nilisema jana kule Sirati, ati ninahitaji heshima kwa hizi sakramenti. Kama ni Ekaristi, uwe ni mtu ambaye umejiandaa vizuri kuipokea hii sakramenti. Usije tukachukulie tu sakramenti bila maana na umuhimu zao katika maisha yetu, kwa sababu ndio zile zinatujalia neema na baraka kutoka kwa Mungu na pia uwepo wa Mungu ya kutawala maisha yetu. Ndio inatufanya sisi tofauti na Wakristo wengine katika madhehebu mbalimbali, kwa sababu sisi bado tunahifadhi uwepo wa Mungu katika Utatu Mtakatifu. Tatu, kengele za kanisa zetu zinapolia na kupigwa, zinapigwa mara tatu. Hata zile watumishi wetu hapa wanapopiga altareni hapa wakati ambaye inafaa ni mara tatu, kutukumbusha kuutukuza Utatu Mtakatifu kwa mwilisho wa Yesu na ukombozi wake wetu sisi wafuasi wake. Nne, tunajibariki wenyewe kwa kutia ishara ya msalaba, na wakuhani wetu kutubariki sisi kwa jina la Utatu Mtakatifu. Na wakati ambapo unapeana kitu chochote kwa askofu au kwa padri kubariki, anafanya hayo yote kiimani, akimsihi Utatu Mtakatifu alete baraka kwa hiyo kitu ambacho unamkabidhi abariki. Ndugu wa Kristo, katika Biblia hasa zaidi Agano Jipya linatoa mafundisho ya uwazi juu ya Utatu Mtakatifu. Kwanza, wakati wa matamshi, Mungu Baba anamtuma malaika Gabrieli kwa Mariamu kumpasha ujumbe ya kuwa mama wa mwana wa Mungu, na alimwamkia kwa Utatu Mtakatifu. Na ndiyo wakati huo Mungu Roho Mtakatifu alikuja juu yake na nguvu za aliye juu zaidi zikamfunika, na Mungu Mwana anakuwa mwili tumboni mwa Mariamu. Kwa mapenzi ya Mungu Baba aliyepangilia kupitia Mariamu, sisi tutapokea mkombozi ambaye atatuokoa katika dhambi zetu. Ya pili, wakati wa ubatizo wa Yesu, wakati mwana anapokea ubatizo kutoka kwa Yohane Mbatizaji katika mto Yordani, sauti ya Baba ilisikika mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Na kabla hajatoka hapo, Roho Mtakatifu anaonekana kama njiwa na kushukia yeye. Na alipotoka mtoni, alianza sasa kuhubiri, kwenda katika vijiji na mataifa, kuhubiri Injili iletayo wokovu. Na aliongozwa na Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa Mungu Baba, yeye akiwa Mungu Mwana. Tatu, katika kupaa Kristo, tuliposherekea sherehe ya kupaa Kristo, Yesu anatoa agizo la kimishonari kwa wanafunzi wake akisema, nendeni duniani kote mkahubiri Injili, na wale ambao watakubali wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na hata nikuhakikishia yale yote nyinyi mnafunga hapa duniani, kwa wale ambao hawatakubali, hapa hapa imefungiwa, na yale nyinyi mtafungua hapa, hata mbinguni inafunguliwa. Ndio kuna hii mwimbo ambayo nyinyi mnaogopa sana, na iliimbwa hapa siku moja. Hebu muimbe hiyo wimbo. Aliwakikataa yenda mahali pengine, sivyo? Hiyo wimbo mimi najua mulielezwa msiimbe hiyo wimbo kwa sababu ni kama nini? Laana. Hebu wekeni hiyo kwanza kidogo.
Saa zingine kuimba hiyo wimbo, lakini ni wimbo ambayo inatukumbusha ati kila wakati tuwe katika hali ya kuogopa kutenda mambo ambayo yanaweza kudhuru maisha yetu na maisha ya wengine. Katika Injili ya Yohana, hasa zaidi sura ya 15, 16, 17 na 18, tuna maelezo ya kina ya mafundisho ya Yesu kuhusu jukumu la kila nafsi ya Utatu Mtakatifu. Mimi najua nyinyi ni Wakatoliki wazuri, kwa kila familia au manyata kuna Biblia. Tafuteni wakati ambaye inafaa, soma sura ya 15 Yohane 16, 17, 18. Utakuta jinsi tunaelezwa kazi ya kila kazi ya Baba, kazi ya Mwana na kazi wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba huumba na kuwaruzuku viumbe vyake, na ndiyo tulifundishwa katika katekista au makatekista wanatuhamasisha kila wakati, tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo tunalazimika tunapoona mwenzetu tumuone Mungu, kwa sababu ni mfano wake, ukiwa sura mbalimbali tofauti, ukiwa rangi tofauti, lakini Mungu anajionyesha kwa sura na njia mbalimbali kwetu, kwa sababu alituumba hivi. Mungu Mwana anatukomboa na kutupatanisha na Mungu. Yale yote tunayotafakari wakati wa Kwaresma na kipindi cha Pasaka ni kutuwezesha kuona ya kwamba ni Mungu aliyejifanya binadamu, akazaliwa kama mwana, akaja akatufundisha jinsi ya kuishi kama watoto wazuri wa Mungu, kuepukana na maovu na kutendeana mema, tukipendana na kuepukana na maovu. Lakini mababu zetu walipokataa kusikia haya yote, walimsulubisha. Lakini hiyo ndio ilikuwa njia Mungu alitaka sisi tuokolewe. Ati lazima yeye akufe, afufuke kimiujiza na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio sisi tuamini. Ati hata kama sisi tunakataa kutenda mema au tunawatesa wengine ambao hawana hatia, bado wana matumaini ya maisha ya milele. Mungu Roho Mtakatifu hututakasa, hututia nguvu, hutuneemesha, hutufundisha na kutuongoza kwa Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Wale wetu tumebatizwa, tumepokea kipaimara, tunapokea sakramenti, na mara nyingi tunaishi kwa uoga, kwa sababu tumekataa kuruhusu Roho Mtakatifu aendelee kuongoza maisha yetu, Na mahali sisi tunaelekea au tunaenda kinyume cha yale yote tuliahidi kwa ubatizo, kwa kukataa mambo ya shetani na mambo yake yote, hapo ndio tunatakikana kuona umuhimu ya kumtegemea nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kuelewa haya yote, ni jinsi gani tutaweza kuishi maisha ya Utatu Mtakatifu? Ya kwanza, tujiheshimu sisi wenyewe na tuheshimu wengine, kwa sababu kila mtu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambayo nafsi zote tatu za Utatu Mtakatifu hukaa ndani yake, bila kujali rangi, kabila, taifa au jinsia au hata umri. Huyu Roho Mtakatifu anadumu ndani yake kwa sababu ni mwana wa Mungu, amekombolewa na mwana wa Mungu na anaongozwa na Roho wa Mungu. Ya pili, tusadiki kwamba Mungu katika Utatu Mtakatifu anakaa ndani yetu. Yeye ndiye chanzo cha tumaini letu, ujasiri na nguvu, na kwamba yeye ndiye mwisho wa maisha yetu. Najua ndugu wa Kristo, sisi tuko wengi wa Katoliki, lakini udhaifu wetu ni kujiona hatuna uwezo na kuishi imani yetu kwa uoga, tukipeperushwa na mawimbi na kusimama imara. Lakini hakuna wale wanahifadhi yale yote Mungu aliwajalia wanawe, ila wewe na mimi katika hii kanisa. Kwa udhaifu wetu bado tunaamini Mungu anafanya kazi ndani yetu, na sisi bado tunahifadhi yale Mungu alipendelea kwa ukombozi wa binadamu. Tatu, tufanye uhusiano wa Utatu Mtakatifu wa upendo na umoja katika mahusiano ya familia ya baba, mama na watoto, kwa sababu kwa ubatizo tunakuwa watoto wa Mungu na tunashiriki na tunakuwa washiriki wa familia ya Utatu Mtakatifu. Ndugu wa Kristo, kila mmoja wetu amezaliwa katika familia, na katika jamii yetu na maisha yetu ya kibinadamu tunatambua katika kila mahali ulizaliwa kuna baba, mama na watoto, na kila mmoja tulifundishwa na kulelewa ati kila mmoja wao anayo jukumu lake. Baba anaheshimiwa katika familia kwa sababu ya jukumu katika hiyo familia. Mama anaheshimiwa na kupendwa kwa sababu ya jukumu katika familia. Mtoto anaheshimiwa katika familia kwa sababu ya jukumu lake. Na familia kusimama, lazima wote washirikiane na waishi kwa upendo na umoja na wasaidiane. Ndio unakuta familia ambazo zinaendelea, kuna hiyo ushirikiano, kuna upendo, kuna amani. Kila mmoja anawajibika kwa wajibu wake. Lakini familia ambazo zimesambaratika ni kwa sababu kila mmoja anataka uhuru ya kufanya vile anataka, kuomba kila anajua Mungu wake na kuenda vile anahitaji. Ndio unakuta familia ziko na shida, hakuna upendo, hakuna ule anahisi huko ni kwetu.
Maendeleo. Kwa sababu pengine ni mmoja tu amewachiwa kazi yote, anabebana kama punda. Na inasemekana punda ukiitumia zaidi, inafika wakati nguvu inaishiwa, alafu wengine wanabaki nini, wakimtegemea yeye peke yake na mateso, sivyo? Sasa jukumu wajibika. Lakini uzuri, mimi najua nyinyi ambao mnakuja kanisani ni wanafamilia wazuri, ni wakina baba wema ambao wanawajibika, ni wamama ambao wanawajibika, ni watoto wema. Lakini mimi nawasisitiza haya ili msisaliti wema wenu na kuishi kama wengine. Lakini kama kuna wengine wachache hapa ambao wanaishi katika hizo familia, tuone kumtegemea Mungu, kuwa na matumaini na ujasiri ya kurekebishana mahali tumekosea au tumekosewa. Tuwe na mioyo ya Kristo, kuomba msamaha na kutafuta upatanisho na kumtumaini msaada wa Mwenyezi Mungu. Shida ya binadamu, ndugu wa Kristo, inatatuliwa na binadamu wakiongozwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Ya nne, tufanye mazoezi ya wema, yaani uhusiano, kujenga uhusiano wetu kila wakati na Mungu na uhusiano wetu na majirani na wenzetu. Tukijenga uhusiano huo, ni njia sisi tutaweza kuona jinsi tutaweza kupendana na kushirikiana na kufanya yote kama Utatu Mtakatifu. La sivyo inakuwa ngumu. Huwezi kuishi peke yako, hata kama una mamlaka. Uone umuhimu ya yule mdhaifu, hata kama wewe ni tajiri, ujue ya kwamba utahitaji maskini akutumikie au akusaidie. Hiyo ndiyo mwelekeo. Tuombe ili Mwenyezi Mungu atujalie neema kwa maombezi ya Utatu Mtakatifu. Mungu atujalie baraka na neema tunapoanza mwezi mpya, tuone umuhimu ya kumtegemea msaada ya Utatu Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu.
Akafa akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wale ambao watatoa sala waamini, tafadhali tujongee mbele. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu.
Kwa imani tuseme, utukufu ni wako, ee Mungu.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya watumishi wenye daraja wa kanisa, ili wakiwa wamejazwa na utukufu wa Roho Mtakatifu, wamtangazie kila mtu upendo mkubwa wa Baba ambaye alimtuma mwanaye ulimwenguni kama Mwokozi. Tuombe. Utukufu ni wako, ee Mungu.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya Wakristo wote, ili zawadi ya imani tuliyoipokea katika ubatizo ituongoze kuweka tumaini letu lote kwa Mungu na Utatu anayempenda kila mmoja wa watoto wake. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya amani kati ya mataifa, ili yakiwa yamekingwa na fujo zote, mataifa ya ulimwengu wamtumikie Mungu wetu mwenye huruma na neema kwa uhuru wa moyoni. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Mungu, ili ushuhuda wa maisha yetu uongozwe kwenye imani na uhusiano wa kina wa upendo mkubwa wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya wazee wanaoteseka kwa kutengwa na kwa magonjwa, ili kwa kujihisi kuwa sehemu ya familia ya Mungu, wapate joto la upendo mwingi unaowazunguka kila mara. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya wakatekumeni ili wakue katika imani wanapokaribisha katika maisha yao upendo wa Baba, neema ya Kristu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Kwa ajili ya sisi wenyewe tuliokusanyika hapa Dominika hii, ili kwa fadhila ya ubatizo wetu tutangazie ulimwengu upendo wa Mungu wa Utatu na zawadi ya wokovu tuliyopokea kwa Kristu. Tuombe.
Utukufu ni wako, ee Mungu.
Mwisho ya mwezi wa tano ambayo tunamtukuza Mama Bikira Maria, tumsikabidhi sala zetu na mahitaji yetu kwa mwanawe mkombozi wetu, kwa Mungu Baba na Roho Mtakatifu, aendelee kutuongoza sisi kwa mwezi mpya ambayo tunaanza. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Bwana, zikubalike machoni pako dua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tujaliwe kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kupata kwa mastahili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Alike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
Ee Bwana Mungu wetu, kwa kulitia jina lako tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo utufanye tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, huu Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayoyasadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi wote hawachoki kukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hadi machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, alikushukuru, aliubariki, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Kula akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, Mtakatifu Petro na Paulo, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, mimi mtumishi wako, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii tuliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu Katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Furaha na shangwe mpeane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru niende kwako. Sifa zako niziimbe na watakatifu wako milele. Amina.
Sala ya Jubilei, Jimbo Katoliki la Maralal.
Mungu Baba yetu mwenye upendo, tunakusifu na kukushukuru kwa zawadi ya miaka 25 ya jimbo letu la Maralal. Kwa mioyo ya shukrani tunakushukuru kwa neema, imani, tumaini, upendo na baraka ulizotujalia tunapoadhimisha mwaka huu wa Jubilei. Utufanye kuwa watu wanaotembea pamoja katika tumaini. Wabariki maaskofu, mapadri, masista, waseminaristi na makatekista wetu. Tunaomba pia kwa ajili ya zawadi ya miito zaidi katika jimbo letu. Waimarishe wazazi katika wito wao, uponye mioyo iliyojeruhiwa na mahusiano yaliyovunjika. Waongoze watoto na vijana wetu, na uzifanye parokia zetu ziwe mahali ambapo upendo wako unashuhudiwa. Usifanye upya huduma zetu za kichungaji kwa Roho wako Mtakatifu, ili familia zetu ziwe makanisa iliyo hai na kweli, zilizojengwa juu ya sala, msamaha, amani na upatanisho. Tunapoishi Injili kwa furaha, mimina Roho wako Mtakatifu juu ya jimbo letu, ili tukitembea pamoja katika
Kuwa ninyi mu wana, Mungu amempeleka Roho wa Mwana wake mioyoni mwetu aliaye Aba, Baba. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, sakramenti hii tuliyoipokea ituletee afya ya mwili na roho na kutuwezesha kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hakika Mungu ni mwema. Nikumshukuru Baba Askofu kwa kuwa pamoja na sisi Jumapili hii ya Utatu Mtakatifu. Tumeweza kupata homilia au mahubiri mazuri sana, na pia kuweza kutukumbusha sisi kama Wakristu wa Katoliki jinsi ambavyo tunafaa kuishi na pia jinsi ambavyo tunafaa kuishi kama Wakristu wenye imani. Na tumeambiwa kila mahali ambapo tunaenda, hata kama uko peke yako, usiogope kwa sababu hauko peke yako, na usiogope kuishi maisha ya Utatu Mtakatifu, kuishi kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na pia kuwashukuru wanakwaya wetu wa Mtakatifu Cecilia, asanteni sana kwa kuweza kutuongoza vizuri, watumishi wa chare, wa seminaristi na pia watoto wetu wa PMC na sisi sote wa Kristu ambayo tumeweza kuja na kuvumilia na kuweza kupata neno la Mungu. Karibuni jumuiya zote za Maria Mfariji wanakumbushwa leo kutakuwa na mafundisho kuanzia saa 8:30 katika kanisa lao la Maria Mfariji. Wote wanaombwa kuhudhuria bila kukosa. Pia tunakumbushwa tuweze kuja na madaftari ya kuandika. Wakristo wote na jumuiya zote za hapa St. Peter and Paul Outstation wanakumbushwa watakuwa na semina yao siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 6 hapa Sunday School Hall saa 3 kamili asubuhi. Wote wanaombwa kufika. Pia Wakristo wote wanakumbushwa ya kuwa muda wa Family Day na mavuno unayoyoma. Kwa hivyo jumuiya zote wanaombwa kufikia tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu waweze kuzirudisha au kuazimisha pesa zao kama outstation. Na pesa taslimu ilikuwa ni shilingi 625,000, 625,000. Tunawakaribisha Wakristo wote ya kuwa Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Cathedral kutakuwa na misa mbili pekee kwa sababu ya maandamano ya Ekaristi. Kanisa la Maria Mfariji kule town watahudhuria misa hapa katedrali, ambaye misa ya kwanza itaongozwa na wanafunzi wasichana ya Irish School, ambaye itakuwa ni saa 1:30 asubuhi, na misa ya pili itaongozwa na wanakwaya wetu wa St. Cecilia wakijumuika au wakisaidiana na jumuiya ya Mtakatifu Bernadette, ambaye misa hiyo itaanza saa 4 kamili. Kanisa la Maria Mama wa Kanisa Loikas wataongozwa na St. Francis of Assisi, kanisa la Prison Divine Mercy Choir. Jumuiya ambazo watakuwa na misa katikati ya wiki, St. Clair siku ya Jumanne saa 10 jioni kwa Dorcas Esokoyo. St. Charles Lwanga siku ya Jumatano saa 3 asubuhi kwa Rosinta Nantawa. St. Matthew siku ya Alhamisi saa 10 jioni kwa John Bagara. St. Kizito siku ya Ijumaa saa 10 jioni kwa Rose Lenolnije. Kikundi cha liturujia wanakumbushwa watakuwa na mafundisho siku ya Jumamosi tarehe 6 hapa Cathedral saa 3 asubuhi. Sadaka. Kathedrali, misa ya kwanza 10,800. Misa ya pili 4,985. Misa ya tatu 13,425. Kanisa la Maria Mfariji Town 14,755. Kanisa la Maria Mama wa Kanisa kule Loikas 10,475. Kanisa la Mtakatifu Martino 2,390. Kanisa la Mtakatifu Yosefu 2,150. Jumla 58,980, 58,980. Muwe na wiki njema na pia happy new month. Asante.
Tusimame na tuinamishe vichwa vyetu, na kwa kila kipengele tutaitikia amina. Mungu wa faraja yote azipange siku zenu katika amani yake, awajalie mapaji ya baraka yake.
Amina.
Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake.
Amina.
Na wajaze na mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi na mfike kwa furaha katika uzima wa milele.
Amina.
Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba